Tuna mchezo mgumu kidogo wa ligi ya dabi. Ligi ya dabi huwa si mechi rahisi, na ligi ya dabi ina impact yake. Lakini kiufupi ni kwamba timu kama timu ya Yanga Princess wamejiandaa, tumejiandaa vizuri kwa kujua kwamba tunacheza na timu ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa sana. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu wa kukutana na mashindano makubwa, lakini na sisi kama timu ambayo inafuata kwa ukubwa kwa ndani ya nchi tumejipanga kucheza kuikabili hiyo, na tumejipanga vizuri kucheza mechi hiyo vizuri kesho.
Mchezo wa mwisho ulikuwa na Simba Queens na mchezo wa kwanza mnakutana upo na Yanga Princess. Unaingia namna gani kwenye mchezo wenyewe, kocha?
Cha kwanza kama mwalimu na iheshimu Simba kwa sababu kwanza ndio wachezaji ambao wanawafahamu zaidi na wao wananifahamu mimi. Upande wa pili huko kwa Yanga Africa ni kwamba nimeenda sina muda mrefu, nimecheza mechi moja tu, mechi ya pili na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwangu kwa sababu ni kwamba chemistry ya kikosi changu mpaka sasa hivi sijaikaa, sijajua vizuri, haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi ni ngumu, ila kwa sababu ya dabi technical tactical kwamba nitarekebisha timu according na situation ilivyo, lakini mechi ni ngumu kwa sababu wale wamekaa pamoja muda mrefu zaidi kuliko, yani wale nimekaa nao muda mrefu zaidi kuliko hawa upande wa pili nilivyo.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko vizuri. Tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Natumaini pia kwa upande wa benchi la ufundi wametuandaa vizuri na wamefanya matayarisho vizuri kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri mchezo wa kesho. Natumaini kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Na kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tutaenda kucheza vizuri kuhakikisha tunapata matokeo. Nikizungumzia hii, ni kweli kwa muda mrefu tumekuwa tukipoteza michezo mingi kati yetu na Simba. Lakini nakumbuka msimu ulioisha tulifanikiwa sisi kuchukua ushindi. Na kwa upande wa wachezaji hawana pressure kabisa, morali yao iko juu na kila mchezaji yuko tayari kuhakikisha kesho anafanya vizuri. Na nikiwa kama nahodha wa wachezaji, tangia tunajua kwamba tunaenda kukutana na Simba Queens, kila mchezaji anaongelea kwamba ataenda kucheza kwa kujitoa, kwa kupambana, kuhakikisha tunafanya vizuri, kuhakikisha tunacheza vizuri ili tuendelee kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Cha kwanza nashukuru Mungu for the gift of life given to me. Sisi kama Simba Queens tuko set kwa mechi ya kesho. Kikosi chote kiko vizuri. Tuko na minor injuries, lakini tuko set kwa mechi ya kesho. Labda tunajua hii mechi inakuwa kama finali, lakini kama sisi kama Simba Queens kila mechi tunacheza tunajua kila mechi ni ngumu. Tunacheza Yanga Princess, wako na kikosi kizuri, wako na mwalimu mzuri, lakini ukitaki kuwa champion wa competition yote lazima uface kila timu, sio kucheza timu unasema hizi ni kubwa, hizi ni ndogo. Hamna timu ndogo kwa ligi hii. Mwaka hii kila timu imebadilisha, wako na vikosi vizuri, lakini kwa sisi, mi kama mwalimu tactics zangu zinanisaidia. Tunajua tunakuja kwa hii mechi labda kucheza mechi mbili, lakini tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani. Kwa hivyo ukipoteza mechi unajua uko na shida, ukirudi mazoezi unafanya kwa hiyo shida, you solve the problem. Sa si ndio tulifanya kwa problem yetu, na mechi ya pili tukashinda vizuri sana. Kwa hivyo mechi ya kesho haina shida, tuko set. Tunajua Yanga Princess ni timu nzuri, lakini na sisi pia tuko na kikosi kizuri.
Kocha, hii ni dabi yako ya kwanza kukutana nayo ukiwa kwenye ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite Tanzania. Unaingia namna gani na unawajua kiufundi namna gani wapinzani wako Yanga Princess?
Yeah, kila journey inaanza na step. Hii ni dabi yangu ya kwanza, lakini nimepata chance.
Tulicheza nao kwa ile ya marafiki ya nyuma huko tulicheza na wajua, sio kusema totally sijui wachezaji wao nawajua, lakini kwa kila mechi attitude ya wachezaji ndiyo inaleta ushindi na tactics za mwalimu. Wakichukua tactics za mwalimu vizuri, unapata ushindi. Kwa hivyo hata kama unaangalia opponents mara 100 bila kuwa na attitude nzuri, huwezi kushinda mechi. Kwa hivyo naomba Mungu wachezaji wangu wakuwe na attitude nzuri. Labda tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu sana.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, nimefika hapa salama. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumeshafanya mazoezi, tumejiandaa vizuri. Kila tulichoambiwa na viongozi wetu na mwalimu wetu tumekiweka kichwani. Kilichobaki ni kwenda tu kumalizia mazoezi ya mwisho leo na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Cha kwanza tunakaa tunazungumza nao wachezaji, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Sio mechi ya kesho tu, ni mechi zote huwa tunazungumza. Kwa sababu kama mnavyojua sisi tulichukua ubingwa, tulienda CECAFA, tukaenda Kafu. Kwa hiyo tunatamani tena kurudi kule. Kwa hiyo tunakaa kila siku tunaongea, tunajua nini cha kufanya na kupambana katika kila mchezo.